Ulipo, kipindi ni Mlimani leo asubuhi katika kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Marcelina Canisius, karibu tuyaangazie magazeti. Mezani kwa siku ya leo na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Kwa kuanza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo, serikali yafungua milango, yatoa leseni mpya kwa magazeti yaliyofungiwa, na Nape atangaza nia marekebisho ya sheria za habari. Ni habari katika ukurasa wa 5. DPP ushahidi ulikuwa dhaifu mauaji ya serikali, ni habari katika ukurasa wa 4. Simu janja na lifti zatajwa kichocheo cha ukimwi, ni habari katika ukurasa wa 14 na 15. Shahidi akwamisha tena kesi ya Mbowe, ni habari katika ukurasa wa 2. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania kwa siku hii ya leo, na nipa wasaa kuweka kando gazeti hili na kukamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo, magazeti maarufu yatoka kifungoni, yapewa leseni papo hapo, na wadau wafunguka, na sheria vyombo vya habari kufumuliwa. Ni habari katika ukurasa wa 2 na wa 4. Wabunge wavutana kuhusu sakata la Ngorongoro, ni habari katika ukurasa wa 5. Shahidi aliyeugua kizimbani akwamisha kesi ya Mbowe, ni habari katika ukurasa wa 2, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi mbalimbali baada ya kuwasili jijini Paris, Ufaransa jana kushiriki mkutano wa wakuu na nchi na serikali utakaojadili rasilimali bahari duniani. Ni habari katika ukurasa wa 24. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku hii ya leo. Na nipa wasaa kuweka kando gazeti hili na kukamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari ambayo imepewa uzito ni serikali yatoa tamko vibali ajira na wastaafu. Ni habari katika ukurasa wa 2. Mwelekeo mpya sekta ya habari, serikali yafungulia magazeti 4 na wadau wapongeza. Ni habari katika ukurasa wa 3. Bandari ya Mtwara yaongeza ufanisi kuhudumia mizigo, ni habari katika ukurasa wa 4. Mume kortini kwa kutelekeza mke na watoto 7. Undani wa habari hii utaipata katika kurasa ya 17. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani, wameandika mzuka wa Aucho na Mayele unashtua, Nabi ya pagawa mazoezini. Ni habari katika ukurasa wa 2. Kuna habari nyingine inasomeka Mo amwaga noti Simba. Ni habari katika ukurasa wa 5, gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Master Man United wamtaka Pochi. Pia kuna habari nyingine inasomeka Arisi ya Beka mfalme ndani. Ni habari katika gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Ina muonekano huu kwa siku hii ya leo, na nipa wasaa wa kuangazia kurasa za nyuma za magazeti ili nizidi kukujuza ni kipi kimejili katika kona ya michezo. Katika gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani kuna habari inasomeka liwalo na liwe, Barca yaipiga mnada Nou Camp na ili kumshusha Erling Haaland. Ni habari katika ukurasa wa nyuma. Ni habari katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kona ya michezo kuna habari inasomeka Simba kutangaza utalii. Ni habari katika ukurasa wa nyuma kona ya michezo. Yanga yaiwaza biashara FA, ni habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo kona ya michezo. Azamu ya washangaa wanaojipa ubingwa, ni habari katika gazeti la Habari Leo kona ya michezo. Nao katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wameandika Simba asema tutawapa raha wa Tanzania, yatamba na one team na one dream, huku ASEC Mimosas ikiwasili. Ni habari katika ukurasa wa nyuma. Kibano wasanii wanaochafuana, ni habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Pia katika gazeti la Mwananchi wameandika Mwakinyo asema anguko langu alijaniumiza, ni habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi Tanzania. Simba na ASEC ni vita ya forward na back da, ni habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi Tanzania. Basi kwa nukta hiyo tumefika tamati katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Nikukumbushe tu tulikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, sambamba na gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Mimi ni Marcelina Canisius na kusi usiondoke, Jahara inafuata.